Ebana, star wa mziki nchini Tanzania Diamond Platnumz ameshutumiwa vikali na Dudu Baya. Tunafahamu kwamba Dudu Baya ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa sehemu ya kukosoa sana. Sasa Dudu Baya bwana ameweza kudondosha komenti yake moja kubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia huko YouTube ameweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na nyimbo mpya Diamond Platnumz. Sasa Dudu Baya katika mengi aliyoyaongea na kusogezea machache na kuyanukuu, anasema kwamba Diamond, wewe ni star mkubwa, lakini ni mwizi namba moja wa kuiba melody za watu, idea za watu na hata mavazi ya watu. Hauna ubunifu wowote, yani wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda kukopi na kupesti. Unapenda sana kutafuniwa kuliko kutafuna mwenyewe. Sasa hii Dudu Baya ni baadhi ya maneno ambayo ameweza kuyaongea, ambao of course watu wengi na mashabiki wameweza kumtukana sana Dudu Baya huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wamemwambia kama unaona ni rahisi kukopi basi na wewe fanya hivyo tuone ni kwa namna gani unaweza ukakopi, lakini unaishia kuongea tu kwenye mitandao ya kijamii, unakamatwa mara nini. So wengi wamekuwa wakijibu comment zake na vitu kama hivi hapo. Sasa Dudu Baya kuishia hapo, aliendelea kuongea akasema ifikie hatua Baraza la Sanaa BASATA liweze kukagua nyimbo hizi za wasanii wa shenzi ambao wamekuwa wakikopi nyimbo za watu na kujifanya kwamba nyimbo zao hawana ubunifu wowote, afu mnawaita namba moja Tanzania. Sasa maneno yamekuwa ni mengi sana na hii imemkera sana ndugu yetu Dudu Baya kwa namna moja ama nyingine kwamba tunamuita msanii namba moja Tanzania, mara anapambania Tanzania, anawakilisha kimataifa kwa kukopi. Sasa hichi kitu kinamkera na amezungumza kwa ukali sana. So ningekusogezea hicho alichokizungumza hapo, lakini ukipata time ya kuweza kupita kwenye ukurasa wake wa Instagram, Facebook, lakini pia YouTube huko kwa Dudu Baya, utaona ni kwa namna gani waandishi wa habari wameweza kupita naye akizungumza kwa ukali kwamba hakuna nyimbo hapo, kila kitu unakopi, kila kitu unakopi, ili mradi watu wakishaona umefanya madudu waende wakaangalia. Tunasifia ujinga. Dudu Baya anakuambia tunasifia ujinga, so ni hatari sana. So vipi wewe kwa hichi alichokizungumza Dudu Baya, una comment yako ipi? Dondosha comment hapo alafu twende sawa.